Mtoa salamu wetu wa tatu ni mshauri wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Sheikh Nurdin Mangochi kutoka kusini kule Mtwara. Karibu sana Sheikh Mangochi kwa ajili ya salamu kwa dakika 3.
Sensa mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu Ackson Tulia, Spika wa bunge letu tukufu la Tanzania, lakini pia meza yote ikubwa, jirani yangu hapa, lakini pia hadhira yote hii, mimi nina heshima na furaha kuamkia hamjambo. Nitoe salamu sio tu za Mtwara kwa Makonde, nitoe tu salamu za ubora wa hafla nzima hii ya sensa. Mimi nitakuwa na neno moja tu. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tuna Mwenyezi Mungu, ndio jambo la kwanza. Huyu anayeitwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo sisi wote ni creatures. Sasa creator huyo, muumba huyo, anahitaji aheshimiwe, atiiwe. Sasa mbele yetu kuna habari ya kumtii huyo kwa sababu ya kutuumba. Lakini jambo la pili, kuna hawami nabii. Sisi nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu akubalike, atiiwe kwa sababu ni mwalimu wetu. Sasa hutaki kumkubali Mwenyezi Mungu aliyekuumba, lakini pia uonekane katika maeneo ya mtume wako ambaye ni mwalimu wako wa maisha ya hapa duniani na maisha ya kule akhera. Huyu amesema hivi, kuna mambo matatu Mtume Muhammad anasema, inna Allaha yarda lakum salasa, Mwenyezi Mungu anaona raha na ameridhika kabisa mkifanya mambo matatu. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu, yarda lakum, anaridhika sana. Salasa, mambo matatu ukifanya hayo anaridhika kabisa. Jambo la kwanza, ndio salamu zangu hizo. Jambo la kwanza analoridhika Mwenyezi Mungu lifanywe na kiumbe wake aliyemuumba, an la yushraka bihi, usilete Mungu mwingine tena, Mungu awe huyo tu peke yake. Hataki katika ufalme wake ukaongeza Mungu wa pili. Anaridhika sana Mwenyezi Mungu namna hii. Hapendi kabisa Kushirikishwa katika uungu wake, hapendi. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu anaona raha kwako wewe. Lakini la pili ambayo Mwenyezi Mungu analipenda kwa kiumbe wake alione, an ta'tasimu bihablillah, yote lenu liwe moja. La pili hilo, hamkumshirikisha Mungu moja, na nyinyi wote mshikamane katika jambo moja mnaloambiana. Sio jambo limekuja unaleta habari zako zingine, hamna. Salamu zangu ziko hivyo. La tatu ndio hiyo, antunasihu man wallahu Allahu amrakum, basi kiongozi wenu mumkubali anayewaambia. Na sasa hivi kiongozi wetu anasema sensa, mimi nimekubali kuhesabiwa na watu wangu wote wa Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mwenyekiti wa kamati ya amani, huyo ndio yule anayemuita sasa hivi alio trendi sana katika mitandao ya kijamii, maarufu sana kwa jina la mzee wa kwaya. Kwaya. Lakini nashangaa ile kwaya ilipokuwa inapiga alitulia tu. Asante sana Sheikh Mangochi kwa salamu hizo. Na sasa hivi baada ya kumsikiliza mzee wa kwaya, tumsikilize mzee wa upako. Karibu sana Askofu Chief Anthony Lusekelo. Karibu sana.
Mzee wa kwaya wakati anafika hapa, kwa sababu anataka kuongea nini? Bana hata salamu ya sensa ameshindwa, amesema sensa mbele. Kayo. Lakini jambo lote utalijua mwisho. Mzee wa kwaya, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na hasa pale uliposema Mungu hataki shirika. No, ile pointi kubwa, Mungu hataki umshirikishe na wengine, abaki peke yake tu. Jambo zito sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.